Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy, mwanajeshi huyo.
Yep. Mm.
Hii ni kiki tu au lakini wimbo wake hauendani na naniliete na hiki kitu ambacho
Na ambacho kimetokea
anakisema kipo.
labda yani issue ya wimbo pia inaweza kuwa ni chachu kwa sababu siku hizi inatengenezwa kwanza kiki afu mtu anachia ngoma ili watu waanze kuangalia nini kinachoendelea, kimetokea nini nini, alafu mwisho wa siku unakuja unachia ngoma iweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Lakini unaona kabisa mshikaji fulani ambaye ni mtu ambaye amekuwa ni yani mpaka unashindwa kuelewa Harmonize maisha yake. Ndio anafanya hiki, kesho hiki, mara si hivi. Sasa nilikuwa nimefikia point mimi ni wa hivi na hivi, nitakuwa maisha yangu single jumla. Kipindi nimeachana Kajala, maisha ya usingle sitaki nini tena, kaja akaonekana yuko na Briana, tena Briana. Sasa mambo ni mengi sana kwa Harmonize, mambo ni mengi sana kiukweli. Kumjua ni kazi, kuzotea njia zake ni kazi.
Harmonize bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa taarifa, posti nyingi kweli kweli ambazo anadai kwamba ameachana kwa mara nyingine na Briana.
Sawa? Sawa. Briana. Na mimi baada ya kuona hivyo nikabidi nipite kwenye page kuangalia kwenye, kwa sababu alikuwa amemfollow Briana peke yake. Nikabidi niende kuangalia amemfollow nani sasa hivi. Nikakuta kasha follow watu wengine pia wengi, wengi wengi, watu kama 200 na, lakini Briana sikumpata. Nikaenda kwa Briana pia Harmonize simpati, nikasema itakuwa basi kinachosemwa ni kipo au itakuwa ni kiki ya mshikaji, kama ni kutembea na kiki, ameona labda mjini hapa Nogia sasa hivi haongelewi sana vitu kama vile nini, akasema kwa nini sije na kitu hiki? Mambo yamebadilika sana. Mshikaji huenda wamepigana chini au Briana ameondoka zake, amerudi kwao Australia.
Hii jamaa kawafollow watu wengi lakini kasoro Diamond.
Na wakina Alikiba nini wote wapo,
Yaani hao wote nadhani Alikiba hamna.
au wasanii wakubwa wakubwa, Rayvanny au Wasafi wote hamna, waweza kwa follow hao.
Rayvanny hamna.
Umeona?
Hapa hamna kabisa.
Yep.
Jay Mondo kina nani kina nani kina nani, lakini sio hao wengine ambao nawataja.
Sawa.
Kina Hamisa, kina Tanasha, kina nani, lakini wote wote wapenzi wa Diamond, Hamisa, Tanasha wote amewafollow Wema Sepetu wote kawafollow, kina Shilola ili Uwoya, Aunty Ezekiel Ambalulu, kina nani wote kawafollow.
Kwa follow. Sawa. Lakini
Alafu akamwanifollow mpenzi wake na akaja akasema na akaja akaandika hapa jumbe nyingi kweli kweli. Anasema kwamba hivi dunia ina nini lakini? Hii dunia ina nini lakini? Akaweka emoji za kulia sana.
ndio ile wimbo wake nini dunia dunia, kwamba kuna kidude kinaitwa mapenzi hakijawahi kueleweka.
Akasema kwamba back to the single life again. Kwamba bwana, nimerudi tena kwenye maisha ya usingo.
Sawa?
Nimerudi tena katika maisha ya usingo. Alafu akaonyesha video hapo hapo wana pop champagne na nini kwenye klabu. Anasema kwamba back to the single life again. Akakomea hapo akaja akasema kwamba I can't believe I'm single again. Siwezi kuamini, yani siamini kama kweli nipo single kwa mara nyingine tena.
Nipo single. Sawa?
Akaweka emoji za kukodoa macho na emoji za kulia sana. Akaja akasema kwamba huenda nitakuona tena atakapofikisha miaka 35, labda kwa sasa hivi bado na miaka 28, mambo ni mengi nilionayo.
Sawa? Kwamba atakutana 28 ya.
Harmonize ana miaka?
Sasa hivi wa 94 maana yake miaka mingapi sasa hivi? 94 sasa 2022, 28 ya.
Miaka 28.
28. Kwa hiyo tutakutana endapo nitafikisha miaka 35, labda nitakuwa nimepunguza baadhi ya harakati, vitu kama vile.
Kumbe ni jeshi lidogo sana eti.
Bado mdogo, lakini yani hao ndio vijana ambao wameanza kushika hela mapema sana.
Kumbe dogo zangu, mdogo wangu kabisa. Kwa maana yake toa 25 maanza kushika toa mitano. Mitano nyuma.
2017 toa miaka 7, kwa sababu 2015 si ndio kasainiwa pale Wasafi.
Kwa maana yake toa miaka 7.
Miaka 21. Watu wameanza harakati mapema sana. Yaani kia
Kwa maana yake huyu umachinga nini dogo ameanza kuhangaika bado na miaka 17 hivi, 16.
hizo yeah. So unajua mtu kama wale mahasela ambao huyu unakuta ni wale ambao unamaliza tu elimu ya huku ya chini, afu unaendelea unaanza kupiga harakati zako na pambano, unafukuza mishe zake.
Kwa hiyo kwenye Aiola jamaa alikuwa na miaka 20.
Alikuwa na miaka 21. Alikuwa bado mdogo sana, kijana mdogo sana.
Mimi ni za mimi na ile sasa, lakini sasa hivi ukimcheki kama big boy fulani hivi.
Miaka 28 jamaa. Ya, ndio hivyo maisha. Kwa mshikaji kashikashika vipesa pale kuanzia 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 mwaka huu.
Bado vipesa anavishikashika sana, yani unajua kama kawaida. Kwa hiyo huyu akaanza kudate na kina Wolper akiwa na miaka kama 23 hivi, 24, 23.
Hapo hapo 23 hapo hapo.
Sasa 23 na miliki mtoto kama yule, lakini wewe hapo ukimwona mfuate Tanasha, sema, namwanzaje sasa Tanasha?
Ni kubwa.
Mkuu mkubwa na lakini mambo ya mfuate Tanasha, unaweza kumwona Tanasha mwanangu, asa mwanangu yule mwanangu yule, mkubwa sana yani tuka.
Tanasha kama mkubwa kwangu. Yaani katoto kadogo na Tanasha kama
Kwa maana yake yani yule Wolper alikuwa anamzidi miaka mingi. Wolper maana yake si alikuwa ni mkubwa ukimwangalia Wolper na Harmonize.
yeah.
Kwa hiyo alikuwa anamkuta hata mzidi hata miaka 4, 5 nini vitu kama hivyo.
Akaja akasema kwamba big single boy. Anasema kwamba na nitafanya haya all the time. Manake mambo yako pop champagne na nini. Anasema ni big single boy.
Okay.
Huyo amesema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Na huyu Harmonize ameanza kupost tena akasema wow, akaweka emoji ya kukodoa. Akasema kwamba da, akili yangu haitaki kukubaliana na hili kabisa.
Kama niko single tena.
Kama niko single tena.
Da, sasa imekuwaje? Juzi nilikuwa ni jana, sijui jana, ya jana Brianna alikuwa ask me a question, akawa anauliza maswali mkutanaje na Harmonize, na akaelezea unampendea nini, mbona uposti picha video na Harmonize, akaposti, mbona wewe huonekani uko na hivi na hivi, mbona unapenda maisha. Yani akawa anajibu fresh na akasema kwamba
Lakini hajajifutia maposti.
zile nimepita bado zipo. Huenda zikaja zikapigwa chini baadaye ili kuweza kutimiza dhamira, kama ni kiki, kama ni niaje niaje, zikaja zikapigwa chini baadaye.
Anaendelea kwa kusema kwamba sitaki mapenzi tena, akaweka emoji za kulia.
Okay.
Anasema kwamba hapa sasa hivi na
Nimepiga NS3 lakini
anasema kwamba nimepiga NS3 lakini si chochote.
hisi chochote.
Mapenzi, uchungu wa mapenzi bado unaniumiza akili sana.
Piga NS3 lakini mtu hayumbi, yani bado yuko kichwa kimesimama pale pale. Jamani, hatari sana.
NS3 lakini sijatibu chochote kwenye maumivu ya mapenzi nilionayo.
Sawa.
Alafu akaja tena akaweka hapa video anasema single again.
Atamnyosha kijana, anaumia, hali mbaya sana. Pole sana ise Harmonize jeshi Konde Boy. Hii ndo unaanza mwezi wa kwanza, mambo sio mazuri, mpaka unasema da, mbona mimi nafeli wapi jamani mimi? Tatizo ni nini?
Ni hatari sana ndugu zangu.
Okay.
Ni hatari sana. Lakini sisi tunasema yote na yote tunamtakia tu heri katika safari yake hii ya usingo.
Sawa.
Ya, huenda atakuja apate tena mwingine wa kuishi naye, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwanaume alijali ukaishi milele single.
Sawa. Single.
Wakati mwanzo ushagawahi kudate, labda kama wewe hujawahi kudate
Jua kuingia kwenye mahusiano.
hapo unaweza kujua.
Sawa.